Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kujuza habari ambazo zimejiri upande wa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, nikimaanisha kwamba habari za kimataifa, lakini pia na habari za kitaifa. Nikizungumzia habari za kitaifa ni kwamba klabu ya Young African wanaendelea kufanya usajili mkubwa kujiandaa na msimu ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Lakini pia na klabu ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zinaendelea kufanya usajili mkubwa kwa kujiandaa na msimu wa 2020 2021. Leo nitazungumzia klabu mbili tofauti, nikimaanisha Simba Sports Club lakini pia na Young African. Kuna mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Young African kwa msimu wa 2018 2019, ambapo alisalia ndani ya klabu hiyo kwa msimu mmoja, anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo Ebeneza. Heritier Makambo Ebeneza ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi, lakini pia wakiwa na klabu Young African kwa msimu wa 2018 2019. Mara baada ya hapo ndipo Makambo akatimkia timu ya uko nchini GUINE, timu ya HoroyaAC, akawa amesaini mkataba wa miaka miwili. Mambo ni moto, mambo ni fire. Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri kabisa, lakini pia walikuwa tishio hapa Tanzania, lakini hakuweza kuendelea ndani ya klabu Young African, akaamua kutimkia timu hiyo ya HoroyaAC. Nadhani kama picha zinavyoonekana, alikuwa anawavuta, anawapakia, anawajaza, anawajaza, anawajaza. Nadhani wapinzani wanamuelewa vizuri. Makambo Heritier Ebeneza, mtoto kutokea DRC Congo, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri na ni washambuliaji ambao ni hatari kabisa, washambuliaji ambao usiwape nafasi, ukiwapa nafasi wanahakikisha wamekuonyesha uwezo wao. Makambo ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini nikukumbushe kwamba wakati anaondoka Yanga Sports Club aliweza kuacha ujumbe, ujumbe ambao aliuandika nitakusomea moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, akizungumzia jinsi gani ameyama Yanga, lakini pia akielekea timu nyingine, lakini aliondoka Yanga kwa wema, kwa hiyo muda wote anaweza akarudi Yanga kwa wema. Lakini pia habari ambazo zilikuwepo before ni kwamba mchezaji huyu alitaka arudi Yanga na baadhi ya watu walimhitaji, ikiwemo viongozi wa Yanga, lakini pia kupitia wadhamini wao GSM walitaka huduma yake, walitaka Makambo arudi ndani ya timu hiyo. Sasa utaweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea kuhusu Makambo kurudi Yanga, lakini pia kwa nini Simba walimtaka Makambo na Makambo anaongelea nini kuhusu yeye kwenda Simba au anaongelea nini kurudi klabu ya Young Africa. Makambo anasema hivi: nashukuru mashabiki wote wa Yanga kwa kusupport team na kusupport sisi wachezaji kila sehemu tunakokwenda kucheza. Nashukuru Mungu kwa kucheza msimu mmoja naondoka, na imani siku moja nitarudi tena kuja kufurahisha mashabiki wa Yanga kama tunaweza kufanya. Asante sana mashabiki wa Yanga. Nikukumbushe kwamba Makambo aliweza kutoka klabu Young African kwa msimu wa 2018 2019. Ni kipindi ambacho Yanga Sports Club waliweza kutukanwa sana na wapinzani kwamba ni ombaomba. Ndio kipindi ambacho walikuwa wanasambaza mabakuli kwa ajili ya kuomba pesa ili waweze kuendesha timu. Ni kipindi ambacho Yanga Sports Club walipitia matatizo makubwa sana mara baada ya aliyekuwa akiwadhamini akawa amewakimbia. Jamani, mambo yalikuwa ni moto. Yusuf Manji alipokuwa ameondolewa ndani ya klabu Young African, Young African walipata matatizo makubwa, na ndio maana ishu ya hela au niseme miundombinu haikukaa sawa. Ndio ujumbe wake ulikuwa ni wa faraja, alionyesha jinsi gani alipenda Yanga na alitaka kusaidia ndani ya klabu hiyo, lakini mambo hayakuwa sawa, japo aliacha amesema muda wote anaweza akarudi ndani ya klabu Young African. Siku ya jana Simba Sports Club walitajwa kumrudisha Makambo Tanzania na kumsajili kwa msimu miwili mfululizo. Mambo ni moto, mambo yakawa ni fire. Watu mbalimbali wakazungumzia, je, kweli Makambo akirudi Simba au Makambo akisajiliwa Simba itakuwaje? Wengi wakasema hili na wengine wakasema lile, Simba kusajili Heritier Makambo. Nitanukuu yale maneno ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii yanayohusisha kile ambacho alikisema Heritier Makambo kuhusu yeye kurudi Yanga kwamba hawezi kwenda kokote, ambavyo Simba walitangaza kuwa mchezaji huyo wanataka kunasa saini yake, japokuwa ni kwamba mchezaji huyu bado ana mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya HoroyaAC, so ilikuwa ni vigumu yeye avunje mkataba, lakini kama asingekuwa na mkataba angerudi Yanga, lakini asingeweza kurudi Simba. Makambo ambaye anachezea HoroyaAC ya GUINE amesema bado ana mkataba na Horoya, na angekuwa hana mkataba angeweza kuja Tanzania kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club, lakini sio Simba. Mambo ndivyo yalivyo. Simba walidai kuwa wanaenda kumsajili Makambo, lakini Makambo bado ana mkataba na timu ya GUINE, timu ya HoroyaAC, bado ana mkataba, lakini kama asingekuwa na mkataba angeweza kujiunga na klabu ya Young African, asingeweza kwenda Simba. Habari ndio hivyo ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni vute ni kuvute. Mchezaji akitajwa kwamba atasajiliwa Yanga, kama Yanga bado hawajampa mikataba, utashangaa mchezaji huyo akitambulishwa ndani ya timu ya Simba. Je, hili swala la vuta ni kuvute, kunyang'anyana wachezaji unalichukuliaje au unalizungumziaje? Na tunaona Makambo wakati Yanga wanasema kwamba walitaka wamvunjie mkataba kule HoroyaAC wamrudishe Yanga, na Simba nao wakasema wanamtaka.
Jambo ambalo lilizua taharuki kuanzia siku ya jana hadi siku ya leo, lakini nadhani utakuwa umeelewa kile kinachoendelea. MAKAMBO amesema hata kama asingekuwa na mkataba na HoroyaAC ya uko GUINE, basi angerudi klabu Young African, asingeweza kwenda Simba. Mambo ni moto, mambo ni fire. Unaweza ukachangia maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.